Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndani ya katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amebainisha kwamba yeye katika miujiza ambayo amepewa, muujiza mkubwa zaidi aliopewa kuliko ni miujiza yote ni muujiza wa Qur'ani. Na ndani ya Qur'ani Allah tabaraka wa taala amebainisha kwamba ameahidi kuwaonesha wanadamu ishara zake katika mbingu ya chini na katika nafsi zao wenyewe, kwa maana ndani ya miili yetu. Ni katika sura ya 41 nambari 53 anasema, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, tutawaonesha ishara zetu katika upeo wa macho, kwa maana katika mbingu ya chini, katika ulimwengu kwa maana ya universe, na katika miili yao wenyewe, ndani ya miili yetu, hata yatabayyana lahum annahu alhaqu, mpaka iwabainikie kwamba hii Qur'ani maneno yake yeye Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kwa tafsiri nyingine ni kwamba aya hii inatubainishia kwamba sayansi hii ambayo leo hii ndio tupo kwenye takriban kwenye kilele chake, kuna sayansi ya anga na kuna sayansi ya mwanadamu. Sayansi ya anga inajumuisha astronomy, cosmology, lakini kadhalika sayansi ya mwanadamu inajumuisha biolojia, tiba kwa maana ya medicine, matibabu na kadhalika. Sasa Allah ameahidi kwenye aya hizi kwamba atamuonesha mwanadamu ishara zake mpaka huyu mwanadamu ajue kwamba Qur'ani ni maneno yake. Kwa hiyo tafsiri nyingine ni kwamba kumbe sayansi ambayo ni authentic, ambayo ni sayansi sahihi inayotumia vifaa vya kutizamia, vifaa vya uchunguzi, ni ushahidi kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. Kwa nini? Ni kwa sababu sayansi inayoyabainisha kupitia tafiti mbalimbali za kisayansi ambazo ni sahihi, ya yote yalishabainishwa kwenye Qur'ani na Sunna tangu karne ya 7. Huu ndio msingi wa Qur'ani kuwa muujiza katika upande huu wa sayansi, kwa sababu Qur'ani ni muujiza katika sheria, ni muujiza katika tarehe, historia ni muujiza na kadhalika. Sasa kwa upande wa sayansi msingi wake umejikita kwenye aya hii na baadhi ya aya zingine. Sasa leo nilitaka kubainisha jambo moja kubwa, ni kuhusu mwanzo wa ulimwengu. Ulimwengu ulianzaje? Qur'ani inasema katika sura ya 21 aya nambari 30, awalam yara alladhina kafaru, hawaoni wale waliokufuru, anna samawati wal ardha, kwamba mbingu saba na ardhi, kana taratkan, vilikuwa ni kitu kimoja vimeshikamana pamoja. Allah anasema fafataknahuma, tukaviachanisha kwa nguvu, waja'alna minal ma'a kulla shay'in hayy, na tukajalia kutokana na maji kila kitu kuwa hai. Aya hii inatubainishia kwamba mbingu na ardhi tunazoziona juu, mbingu na ardhi, mbingu tunayoona juu na ardhi hii ambayo tupo juu yake vilikuwa kitu kimoja, Allah akaviachanisha kwa nguvu kubwa. Hii sasa ilisemwa karne ya 7 na ikaandikwa na leo tunayo ndani ya kitabu cha Qur'an, ndani ya Mushaf. Lakini sasa leo hii katika taaluma ya astronomia, kwa maana ya sayansi ya anga na kosmolojia, kwa maana cosmology ni sayansi inayobainisha ama inayodili, inayojihusisha na uchunguzi wa asili ya ulimwengu, na astronomia ni sayansi ya anga inayojihusisha na michakato mbalimbali inayoendelea leo hii katika anga. Utafiti unaonyesha kwamba, na hususan kutoka kwenye ugunduzi uliofanywa takriban mwaka 1927 na 27. Huu ni ugunduzi wa bwana Edwin Hubble. Yeye anasema magalaksi ambayo ndio vijenzi vya mbingu ya chini, kwa maana vijenzi vya ulimwengu, yanakimbiana yenyewe kwa yenyewe, kwa maana kwamba yanatanuka. Sasa basi, mtanuko huu ukiwa traced back, ukichunguzwa nyuma, ulianzaje? Inaonekana kwamba ulianzia kwenye nukta moja ambao wao wanaita point of singularity. Yani ni nukta iliyokuwa ya mwanzo kabisa ambayo kutokana na nukta hiyo basi ilitanuka kwa kasi ya ajabu na ikapelekea kutengenezeka kwa kila tunachokiona leo hii katika ulimwengu, ikiwemo nyota, sayari kwa maana ya nyota na mifumo yake, makundi ya nyota kwa maana magalaksi yenyewe ambayo ndio vijenzi vya msingi vya mbingu ya chini, na sayari zote ikiwemo dunia. Kwa hivyo asili ya ulimwengu huu ni kitu kimoja ambacho kwenye Qur'ani kimetajwa kama ratq, lakini katika astronomia Kimetajwa kama point of singularity, ambayo kilikuwa kitu cha kwanza kabisa kuwepo. Ni kama vile atom mama, hii maada mama ambayo ndio ilikuwa chanzo cha mtanuko huu ambao mpaka sasa unatajwa kwamba unaendelea. Kwa hiyo wanaastronomia wanabainisha kwamba mtanuko, ulimwengu unatanuka mpaka sasa. Na hii pia ni hakika nyingine ambayo Allah ameitaja karne ya 7 kwenye Qur'ani. Kwenye Qur'ani Allah anasema wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun, mbingu tumezijenga kwa nguvu, kwa maana kwamba ametumia ujenzi, ameifanya kwa nguvu, yani kuna nguvu ambazo amezitumia kuziumba mbingu, ambayo mahsus kabisa ni hii mbingu ya chini, kwa maana ya kitako cha mbingu ya kwanza. Anasema ameijenga kwa nguvu, kuna nguvu ambazo zimeishikilia hii mbingu ya chini. Na tukizungumza mbingu ya chini tunazungumza haya magalaxy, kwa maana kwamba makundi makubwa makubwa ya nyota ambayo ameyafanya kwenye mtandao mmoja ambao yani kuna nguvu maalum ambazo zimeyakamata yale magalaxy kwa pamoja, na imekuwa ni kama vile jengo moja. Kwa hiyo anasema Allah wa inna lamusiun, na sisi ndio tunaitanua, kwa maana kwamba Allah anasema anajitukuza kwa sifa ile ya kifalme kwamba mimi ninaitanua hii mbingu. Kwa hiyo mbingu inatanuka. Na huu ni ugunduzi ambao ulikuja kuthibitishwa na huyu Edwin Hubble. Mwaka 1927 alikuwepo padri mmoja anaitwa George Lemaitre. Huyu padri ndiye aliyekuwa wa kwanza kabisa kuona ishara kwamba mbingu inatanuka, na akasema tunaweza tukautrace, tukauchunguza huu mtanuko tukarejea nyuma mpaka kwenye nukta yake ya awali. Lakini yeye hakuwa na ushahidi ambao mzuri zaidi, hakuwa na ushahidi ambao uliwashawishi, ambao ungeweza kuwashawishi wanaastronomia ama wanakosmolojia. Sasa baadaye, baada ya miaka miwili baadaye, sasa mwaka 1929 kama tulivyosema, ndio akaja bwana Edwin Hubble. Huyu Hubble yeye ndio akaleta sasa ushahidi wa moja kwa moja ambao unadhihirisha ule mtanuko na ambao unaonesha kwamba ulimwengu unatanuka mpaka sasa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ugunduzi huu unakuja takriban karne nyingi baada ya Qur'ani kubainisha, na inaturejesha kule kule kwenye muujiza wa Qur'ani kwamba Mtume salama akabainisha kupitia hadithi kwamba, na ni hadithi sahihi kabisa, kwamba muujiza wake mkubwa ni Qur'ani. Na leo hii tunaona hapa kwamba kuna mambo makubwa yanabainishwa katika astronomia, katika sayansi ya cosmology, yamefanyika kupitia uchunguzi wa vifaa maalum vya kuchunguzia kama vile hizi darubini ambazo ni powerful darubini kipindi hiko, lakini kwa sasa zipo darubini zingine kubwa zaidi ya hizo, na Allah anazidi kuwapa wanadamu uwezo wa kuunda hizi darubini. Kadiri muda wazidi kwenda, wanazidi kuunda zingine na zingine na zingine. Aya inasema sanurihim, tutawaonesha. Maana yake ni kwamba kadiri muda wazidi kwenda, Allah anaahidi ataendelea kutuonesha ishara zake hizo za kwenye mbingu ya chini. Na anatuoneshaje? Maana katika hali ya kawaida hatuwezi kuona hizi ishara kwa macho ya kawaida. Ina maana tafsiri nyingine ni kwamba aya hiyo inatubainishia kwamba atatupa vifaa maalum vya uchunguzi. Miongoni mwa vifaa hivyo ndio hivi ambavyo vimewezesha kina George Lemaitre, huyu alikuwa ni padri, na huyu nani huyu Edwin Hubble ambaye yeye alikuwa ni mwanaastronomia wa Kimarekani. Darubini walizozitumia ni sehemu ya hii aya ambapo Allah ameahidi kutuonesha. Maana yake ameahidi atatupa vifaa, then kupitia vifaa hivyo tutaona. Sasa katika taaluma hiyo ya anga ama kosmolojia kipo kitabu kimoja. Hiki kitabu kinaitwa Astronomy: The Journey to the Cosmic Frontier. Ni kitabu hiki kimechapishwa mwaka 2008. Ni kitabu cha profesa mmoja anaitwa Profesa John D. Fix. Yeye katika kitabu hiki ameeleza kwamba mwisho wa ulimwengu utakuwaje. Anasema kuna nadharia kubwa mbili. Moja, anasema kuna nadharia ambapo huu mtanuko ambao tumeubainisha, kadiri ulimwengu unavyozidi kuendelea kutanuka, basi utaendelea kutanuka, utatanuka, utatanuka mpaka kila kitu kitakuwa mbali kabisa na kingine, na dunia itaishia ama ulimwengu utaishia kwenye kuganda. Nadharia nyingine ni hii ambayo alisema kwenye kitabu chake hicho, amesema kadiri ulimwengu huu unavyozidi kutanuka utafikia kwenye mtanuko wake wa juu, kiwango cha mtanuko cha juu kabisa ambacho yeye amekiita the maximum expansion, yani mtanuko wa juu ule, kiwango chake cha juu kabisa cha mwisho. Then baadaye uta collapse, utavunjika. Kwa maana kwamba huu ulimwengu wa chini ambao tunausema ulimwengu mbingu ya chini umeundwa kwa mtandao wa makundi ya nyota, na kila kundi la nyota lina nyota takribani bilioni 100 Na zaidi. Kwa maana yapo makundi ambayo yana nyota takriban bilioni 100, kuna mengine yana nyota takriban bilioni 100 mpaka bilioni 200, kuna makundi mengine yana nyota takriban bilioni 200, 300 na zaidi. Sasa makundi yote haya ya nyota, kila nyota takriban ina mfumo wake wa jua. Sasa hii jua letu ni sehemu ya makundi haya, ni sehemu ipo kwenye kundi mojawapo katika makundi haya. Kundi letu linaitwa Milky Way, lina nyota takriban bilioni 200 mpaka 400. Sasa tazama, anasema profesa huyu John D. Fix kwamba haya magalaxy ambayo ni makundi haya ya nyota ambayo Allah ameyashikiza pamoja kwa nguvu maalum yatapasuka. Yakipasuka nyota zake zitatawanyika, na baada ya kutawanyika zitakuwa zikikimbiliana zenyewe kwa zenyewe. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba makundi haya ya nyota yatapasuka alafu yatakimbiliana yenyewe kwa wenyewe. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba yani yatakuwa yanarudi nyuma kinyume nyume. Kwa maana sasa hivi yanatanuka. Ikifika kwenye maximum expansion, mtanuko wa juu ule, kiwango cha juu cha mtanuko, yataanza kurudi kinyume nyume, ile nguvu itaisha ya mtanuko, yatakuwa yanarudi kinyume nyume. Anasema Profesa John D. Fix kwenye kitabu chake hiko, anasema kama atakuwepo mtu kipindi hiko anayatazama yale magalaxy yanavyorudi kinyume nyume, zile nyota zinavyorudi kinyume nyume, atahisi ni kana kwamba yani yanarudi kinyume nyume, ama nyota zile zinarudi kinyume nyume katika kiwango ambacho zitakuja kugongana kurudi kwenye nukta moja. Kwa hivyo tukirudi kwenye Qur'ani kama msingi na dira ya sayansi na teknolojia leo hii duniani, imekuja aya katika sura ya 21 aya nambari 104. Allah anasema kwenye aya hii kwamba siku ambapo atakapoikunja mbingu kama mkunjo wa karatasi, kama alivyouanzisha uumbaji wa kwanza, ataurejesha vile vile kama alivyouanza. Anasema kama bada'ana awwala khalqin nu'idhu, kama tulivyoanza uumbaji wa kwanza tutaurejesha tena. Sasa tazama ile aya ya kwanza ambayo tumeibainisha, inayobainisha mwanzo wa ulimwengu kwamba awalam yara alladhina kafaru, hawa waliokufuru hawaoni kwamba mbingu na ardhi zilikuwa kitu kimoja tukaziachanisha kwa nguvu. Kwa kumbe kuna kuachana, kwa maana kwamba ndio mwanzo wa ulimwengu. Tangu kipindi hicho ulimwengu unatanuka, kwa maana kwamba hizi galaxies ama galaxy yanatanuka. Sasa ule mtanuko umetajwa kwenye sura ya 51 aya nambari 47 kama tulivyosema. Sasa anakuja kutaja pia kwenye sura ya 21 aya nambari 104 kwamba utafika kwenye maximum expansion, ataukunja. Yeye katumia lugha kwenye Qur'ani, anatumia lugha kwamba yauma natwi samaa, siku tutakapoikunja mbingu ya chini kama mkunjo wa karatasi. Kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, kama tulivyoanza kuumba ulimwengu tutaurejesha tena. Kwa kinachobainishwa na Profesa John D. Fix kwamba ulimwengu utarudi kinyume nyume, ndiko kinachobainishwa na Allah katika Qur'ani ambayo imeshuka karne ya 7, kwamba mtu akiwepo siku hiyo ataona nyota zinarudi kinyume nyume to the point of appointment, kwenye nukta moja ambayo zitakutana, kwa maana kwamba magalaxy haya nyota hizo, masayari na kila kitu vitakuwa vikirudi kinyume nyume. Maana yake ni kinyume cha mtanuko. Sasa ndio Allah anasema siku tutakapoikunja mbingu. Kwa kinyume cha kutanuka ni kukunjwa, kwa maana kwamba ulimwengu utakunjwa na Allah, na hiyo ndio itakuwa siku ya Kiyama. Hiyo ndio Kiyama. Hayo ndio matukio yatakayojiri mwanzoni kabisa mwa Kiyama. Hiyo ni maandalizi ya kisimamo cha hesabu. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba Qur'ani imekuwa ni muujiza tunaoishi nao, na muujiza ambao unakwenda na wakati, kiasi ambacho hakuna kinachotokea leo hii duniani isipokuwa tayari kimebainishwa kwenye Qur'ani.